Naitwa David Michael Mwakalalile, ni mhandisi wa kampuni ya Jasien Company Limited, kwa kifupi JASCO. Kampuni hii makao makuu yake ni Mwanza. Hivi sasa tuko Bukoba na tumetoka kukamilisha ujenzi wa barabara za halmashauri ya manispaa ya Bukoba kwa kiwango cha lami. Ujenzi huu ulikuwa chini ya mkataba baina ya mkurugenzi wa manispaa na mkandarasi, yani JASCO, chini ya ufadhili wa fedha za serikali. Ujenzi huu ulihusisha barabara 4 kwa kiwango cha lami. Barabara hizo ni Binsaidi Kilimahewa yenye urefu wa kilomita 1.05, barabara ya Nshambya kwenda hospitali ya manispaa yenye urefu wa kilomita 1.62, barabara ya Nyangoe BDC yenye urefu wa kilomita 1.25 na barabara ya Shoa yenye urefu wa kilomita 1.05. Pia katika ujenzi huu tumejenga daraja kubwa katika manispaa ya Bukoba lenye urefu wa mita 30 kuvuka mto Kanoni katika hiyo barabara ya Shoa. Pia kwenye mradi huu tumejenga miundombinu mingine kama kufunga taa za barabarani zipatazo 104. Mradi huu una thamani ya shilingi bilioni 7.32. Awali mradi ulipangwa kujengwa kwa kilomita 5 kamili. Fedha zimeweza kuokolewa na kuweza kufikisha mita 200 za ziada. Hivyo barabara nzima imejengwa kwa urefu wa kilomita 5.24. Hivi sasa mradi huu umekamilika na umekabidhiwa halmashauri ya manispaa ya Bukoba na unatumika. Wakati wa utekelezaji tumekutana na changamoto mbalimbali. Changamoto kubwa ya kwanza ni kuwepo kwa mvua nyingi wakati wa utekelezaji kipindi cha Julai 2019 mpaka Aprili 2020. Mvua hizo zimesababisha ujenzi kwenda polepole, kwa maana ya kwamba udongo ulikuwa ukikaa na maji muda mrefu, hivyo kushindwa kwa processed au kuumbwa kufanya tuta. Changamoto nyingine ni kupanda kwa kina cha maji ya Ziwa Victoria kwa kiwango ambacho hakijatokea tangu mwaka 1963. Kupanda kwa kina hicho kumepelekea barabara kuathirika kwa kupigwa na mawimbi kiasi ambacho mita 800 za barabara ya Shoa ziliharibika na kujengwa upya kabla hazijakabidhiwa. Pia pamoja na kujenga upya tulilazimika kujenga gabions. Kipande chenye mita 250 kimejengwa na kukamilika, hivyo kufanya eneo hilo ambalo lilikuwa limeathiriwa kuwa salama kwa miaka yote ijayo ya uhai wa barabara. Mwisho, napenda kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuziamini kampuni za ndani, yani kwa maana kampuni za wazawa, kwa kupunguza ukubwa wa miradi hii ili iweze kutekelezwa katika ngazi za halmashauri, hivyo kufanya miradi kuwa midogo, kuwezesha ushiriki wa wakandarasi wa ndani, yani wakandarasi wazawa, jambo lililopelekea fedha nyingi kubaki nchini. Kinyume na hivyo, fedha nyingi zingekwenda nje ya nchi endapo kazi hizi zingekuwa kubwa. Ni kwamba makandarasi wachache wa ndani wangeshiriki, makandarasi wa nje wangepata hizi kazi, na fedha nyingi zingerudi au zingekwenda nje ya nchi badala ya kutumika ndani na kujenga ajira nyingi, hivyo kupunguza umaskini kwa Watanzania.